Mbona una shida shoga yangu? Huyu ni mtoto au ni jini? Eh?
We Stella, hebu acha kupelemba pelemba bwana. Hebu funguka nikuelewe.
Shoga yangu, hapa nilipo hamu yote imeni.
Unasikia Zu? Wewe saizi ushakuwa mrembo, ushakuwa binti mzuri. Sawa, alafu mimi sipendi uniite kaka. Sawa.
Kweli sina thamani ndani ya nyumba ya babangu. Naogopa nisije kupotea kama kizembe kama marehemu mamangu.
Ni rahisi kusema kwa heri. Juzi jana tulikuwa pamoja, leo umeenda mbali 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 na uwepo wangu. Mazoea yako yananiumiza, umeniachia simanzi, nashindwa moyo kutuliza. Haya ni katiki machozi, bado siamini kama umeniacha mpweke. Moyoni upe nini ulizi, ulikuwa wa thamani maishani, kwa nini umeondoka mapema?
Eh? Una nini wewe? Nakuuliza una nini? Hebu nyanyuka, nyanyuka.
Yaani kila siku, sawa, najiona mpya. Unajua kwa nini?
Sijui.
Ni kwa sababu niko na mtu ambaye ni moyo wangu umemridhia.
Hata mimi najiona hivyo hivyo mpenzi.
Najiona mpya, sijutii kuwa na wewe. Sawa, yaani Mwah. Mwah.
Jakobo bwana, haya, yani kama mtoto vile, muone kwanza.
Kupiga mabusu ya uhakika. Sawa eh? Yaani mabusu ya uhakika ambayo sawa hata amini. Hata amini kule aliko. Kama mimi ni wako ninavyo nini? Karibuni.
Asante.
Zube, kuna shida yoyote?
Abe baba.
Kama kuna shida niambieni mimi. Baba yenu niko hapa.
Mmeshakoga lakini?
Sawa.
Jakobo mme wangu, nahisi watoto wamechoka. Naomba waache wakapumzike.
Baba, nilikuwa nasema hivi, wiki ijayo tuna mitihani. Kwa hiyo naomba unisaidie hela ya mitihani.
Ndio hilo. Hilo tu.
Hivi mimbwa hii haijamka hadi saizi? Hata usafi haija. Mungu wangu. Zube. Zubeda. We Zura wewe. Nyie mbwa nyie, mfungueni mlango. Njoo hapa. Yaani bado mmelala tu mpaka sasa hivi eh? Zubeda. Nyie wajinga mnijui mimi nilivyo. Yaani bado mmelala hadi saizi watoto wa kike. Njoeni hapa nyote. Ndoo huku kwenye maji na yeye vyombo sasa hivi. Njoo haraka. Yaani mimi niwafanyie kila kitu. Niwapikie, niwatafutie hela ya kula, niwavishe kila kitu hadi usafi. Usiniangalie shenzi mkubwa wewe. Wewe. Fanya haraka, toka. Nitakuja kukunyoa yani hii minywele na hili dude hili. Nitakunyoa wewe. Aka na vyombo kaone. Mitoto mivivu kama nini? Nitakuja kukuumiza wewe ukifuata akili za dadako. Hamnijui. Labda sio mimi Sala, nitawakaanga. Mkutwe humu ndani mmekauka. Misula mibaya.
Baba, nina maongezi na wewe.
Una maongezi na mimi? Ya heri?
Ndiyo.
We na wewe ukosagi vioja. Haya.
Hivi baba, kweli unatupenda?
Kwa nini nisiwapende kama baba?
Nawapenda sana wanangu. Kuna shida?
Ndiyo, kuna shida. Shida yenyewe ni mama.
Mama? Kwa nini?
Maana anaongea na wanaume wengine. Anatuambia tumfulie nguo zake za ndani. Huyo mama anatutesa sana. Huwa anatupiga piga tu ovyo.
Wewe umetumwa wewe eti?
Hapana baba, ni ukweli. Anatufanyisha kazi kama punda. Hatupumui, hatuli kwa raha. Namkumbuka sana marehemu mama yangu.
Nisikilize wewe. Aliyekutuma nani?
Hakuna asiyejua hapa kama tunateswa.
Inafikia hadi watuambia tumfulie nguo zake za ndani.
Kati Hata jana tulikuja, tulikuwa tunataka tukuambie kitu, ila tu hatukusema.
Ile habari ya jana eti?
Ndiyo.
Sasa mwite Zuu, mwite dada.
Dada Zube. Be.
Zuu?
Be.
Njoo.
Be baba.
Zube, msikilize ndugu yako anachokisema.
Be baba.
Sawa? Alafu mwisho wa siku, sawa? Msikilize alafu niambie. Sawa? Kama ni kweli, sawa, umsupport. Kama si kweli, useme. Mimi napenda ukweli. Haya, mwambie.
Eti dada, mama uwaga atuambiagi tumfulie nguo zake za ndani. Siku nyingine uwaga aongeagi na wanaume wengine. Dada sema. Nishakwambia hivi Zuu, huo uongo wako siutaki. Sawa?
Zuu.
Alichokiongea Zuu ni cha uongo kabisa.
Zuu mdogo wangu, unaenda wapi? Zuu, unataka kwenda wapi? Hapa ndo kwenu, ndo kuna wazazi wako. Mnafiki mkubwa wewe! Jana ulinipiga kibao kwa baba, ukasema kama mimi ni muongo namsingizia huyo mama. Wewe si umeridhika kwenye haya maisha? Basi baki hapa, kaa ukijua hauna mdogo wako kama mimi. Na kuanzia leo sina baba, sina mama wala dada. Umenisikia? Taendaje sasa? Sikia, hapa ndo kwenu, nataka kwenda wapi? Niachie, nitakupiga.
Karen, wakati mwingine sitoruhusu hili lijirudie.
Hey.
We cheka tu wakati unajua kazi ndo kila kitu kwangu.
Hey.
Hey.
Simaanishi hivyo my dear.
Ila
Kuna kitu nataka nikuandalie mchana wa leo.
wow.
Ina inajua bado hujapata lunch ama vipi?
Yeah.
Nimekuandalia kitu kizuri, najua utakipenda.
Wow. Wow, unaonekana iko poa sana eh? Okay, so tunaelekea wapi?
Hey. Punguza pressure. Uko rashi, punguza munkar, punguza munkar.
Wewe bwana umeshaniwasha mwenyewe.
Wahenga wanasema fuata nyuki ule nini? Ule asali.
Asali.
So you have to calm down.
Kwamba nifuate nyuki ule asali.
Ule asali. Hey, yes, of course.
Hujawaza kwamba kuna kula manundu? Mara nyuki na wenyewe sio haba.
Dada, dada, umefanyaje? Niambie basi, nani kakutendea haya yote? Niambie aliyokufanyia hivi. Anti, unaenda wapi? Usiondoke.
Huyo. Hey, nikwambie kitu. Nikwambie jambo.
Yeah.
Kiukweli mahali hapa pako poa. Yaani pako poa sana.
Huo ni mwanzo tu. Kila kitu kipo sawa. My twin. Naomba usiniangushe. Imebaki wewe tu kulikamilisha jambo hili. Sawa? Yes.
Yaani unanitesha. Ah, wewe.
Yeah.
Alafu Karen unaonekana umejipanga kisawasawa wewe. Maana unanitisha. Yaani wewe mtundu. Karen bado sijakuelewa vizuri. Ah, wewe.
Anyway, Tan, geuka nyuma. Yeah. Wow! Bingo!
Mr. Steve, karibu, unaweza kuketi. Naitwa Fina. Bila shaka nadhani utakuwa unanifahamu.
Kwa nini unataka kukutana na mimi?
Unajua Steve, hii dunia sio mbaya, ila mwanadamu alipowekewa tamaa ndani yake ndo ikawa chanzo cha mabaya yote unayoyaona hapa duniani. Hivyo ikapelekea visa, visasi na usaliti vinavyozidi kuitafuna hii dunia.
Unachokisema ni kweli. Na binadamu ndio hufanya binadamu wenzio uonekane wabaya, haswa kupitia hili kulipiza kisasi, haswa kwa mtu aliyokukosea, wala si dhambi.
Na siku zote chungu ni chungu tu, hata siku moja haiwezi kuwa tamu. Hivi ndivyo ilivyomtokea rafiki yangu Steve. Aliweza kupoteza kila kitu cha thamani katika maisha yake na kubaki akiishi kama mbwa koko, asijue wapi pa kushika.
Hey Fina, hemu acha kuzunguka. Sikuja hapa kusikiliza historia za watu. Sawa, na mdomo ni kama opener. Ufungua maneno yote yanayotoka. Weka kikombe wazi.
Nimekuelewa Steve. Nahitaji kufanya mission na wewe.
Beautiful girl. Sijawahi kumuona mwanamke mrembo na mzuri kama huyu. I think yeye ndio wa kwanza Tanzania nzima. Sweetheart, have a seat. Wow. Mmependezana. By the way, I'm coming.
Wow, wapi sasa?
Muongeleshe ata
We Karen. Karen.
Mambo vipi?
Poa.
Naitwa Diana.
Hebu niambie, umepanga nini wewe na Karen?
Kel, hupaswi kuwa na wasiwasi na mimi. Leo ni siku ambayo nilikuwa naisubiri hukumu yangu. Unipe hata nafasi moja nijitetee.
Bado sijakuelewa vizuri. Hebu acha kupelemba pelemba. Funguka.
Unajua ni vigumu sana kwa mwanamke kuzungumza haya mbele ya mwanaume. Naumia sana kusema maneno haya mbele yako Kelly. Ninazilaumu sana mboni zangu siku ya kwanza nilipokuona. Kwa nini hazikufunga? Kiukweli Kelly, moyo wangu ulibaki mateka kuanzia siku hiyo. Nilipandwa na utaanani wa kuwa na wewe. Tafadhali Kelly, nimeshakula penzi zito juu yako, na kuna wakati najikuta nasukumwa na wimbi zito la hisia, najikuta nasafiri mbali na wewe. Kelly, mimi ni mfano wa kikongwe nisiyeweza kutembea bila fimbo, na siwezi kwenda mbali bila wewe. Naomba unikubalie, unishike, uwe dereva wa maisha.
Nisikize nikwambie Diana. Unajua Karen ni dada yangu na nisingependa kumkwaza. Mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi. Alafu isitoshe Diana, wewe ni mwanamke mrembo sana ambaye unastahili kupata mwanaume ambaye atakupenda kwa dhati kuliko kuendelea kupoteza muda wako kwa mwanaume kama mimi nisiyojali hisia zako. Please Diana, nisingependa uendelee kunikwaza na ninaomba topiki hii iishie hapa.
My brother, ninaumia sana kukuona mpweke, natamani sana upate mke.
Tafadhali, tafadhali Karen, sikiliza, narudia kwa mara ya mwisho. Sipendi tabia yako kunitongozea wanawake.
Umeenda mbali na mimi. Nateseka mwanao. Shida zote hizi umeniumbia mimi tu. Mungu, nimefanya kosa gani mimi?
Sina misheni yoyote na wala siwezi kufanya misheni yoyote na wewe. Na pia naomba iwe mwanzo na mwisho kunipigia tena simu.
Ina maana kweli ni mgonjwa eh?
Eh?
Huna uwezo wa kushiriki tendo.
Nini?
Yes,